Habari mtazamaji wa Lumen TV, ni kukaribishe sasa uweze kufuatilia makala maalum niliyokuandalia inayohusiana na kilimo cha uyoga. Uyoga ni aina ya nyusukufu, yani fungus, yenye kutofautiana na mimea mingine kwa kukosa chembechembe zinazowezesha mimea kujitengenezea chakula yenyewe kwa kutumia hewa pamoja na mwanga. Uyoga unaota wenyewe kwenye mashamba hasa wakati wa mvua kwenye maeneo yenye mboji nyingi. Wadadisi wa mambo wanaelezea uyoga kufanana sana na chakula walichokuwa wanakula Waisraeli wakiwa kule jangwani katika safari yao ya kutoka utumwani Misri. Wakati uyoga ukilimwa duniani kote, hapa Afrika na hasa kwetu Tanzania, mambo yalikuwa ni tofauti kabisa, kwani hakuna mtu aliyesumbuka na kilimo hicho. Ni takribani miaka kadhaa iliyopita, yaani mwaka 1993 ndipo ukulima ulianza rasmi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 1994 ukulima ulianza katika mkoa wa Arusha na mwaka 1995 ukulima ulianza mkoani Mbeya, na sasa takribani mikoa yote Tanzania kilimo cha uyoga kinalimwa. Kabla sijakuambia faida za uyoga katika maisha ya mwanadamu, mtizame kijana Oscar akielezea hatua ya kwanza mpaka ya mwisho katika maandalizi ya kuotesha uyoga.
Kabla ya kuanza kulima uyoga, unatakiwa kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya kilimo chako cha uyoga. Mbele yangu kuna baadhi ya vifaa ambavyo ni lazima uanze navyo ili kuweza kutengeneza shamba lako la uyoga. Jambo la kwanza, lazima uwe na maranda ya mbao.
Kwa hiyo kabla ya kuyaloweka ni lazima uhakikishe kwamba hayo maranda yako hayana kitu chochote ambacho kitainterfere zoezi ambalo tunakwenda kulifanya. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba maranda yako clean, yako fine yani. Ehe. Sasa ndio hapo sasa inabidi ufanye upembuzi yakinifu katika kuhakikisha unaangalia kwamba maranda yako je, yako sawa? Kwa hiyo ukikuta hayako sawa, ni lazima uweze kufanya hiyo sorting, uweze kuyasort tuweze kupata ile fine, ndipo ambayo ndio ambayo tunakwenda kuitumia. Lakini pasipo kufanya hivyo, unaweza kukuta mtu anachukua tu maranda amewekewa huko anayaloweka. Mnakuja mnachanganya udongo, mnaenda mpaka kwenye hatua ya mwisho, unashangaa huko ndani kuna matakataka kibao. Aidha uyoga unashindwa kutoka au unashindwa mbegu kutanda au nini. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo maandalizi mazuri ndiyo yanaweza kwenda kutoa matokeo mazuri.
Haya majani ya migomba pia yanachanganywa pamoja na maranda hayo ya mbao kwa ajili ya kutengeneza shamba letu la uyoga. Lakini pia tunayo chokaa ya rhino ambayo pia inatumika kwa ajili ya kilimo hichi cha uyoga, na pia tunayo pumba ya mpunga ambayo nayo pia inachanganywa pamoja kwa ajili ya kutengeneza shamba letu la uyoga. Sasa unapokusanya vifaa vyako vyote kwa ajili la shamba la uyoga, kuna hatua ambazo unazifuata. Hatua ya pili, baada ya kuandaa vifaa vyako vile ambavyo tumekwisha kuona, maranda ya mbao, majani ya migomba, chokaa, pumba ya mpunga, unakuja sasa kwenye hatua ya pili. Maranda yako unayaweka kwenye pipa kama unavyoona, unayavundika ndani ya wiki nzima, unayaweka na unajaza maji. Kwa hiyo ndani ya wiki nzima yanakaa kwenye maji na unayafunika vizuri baada ya kuyaweka kwenye maji, kujaza maji kwenye pipa lako. Baada ya wiki moja sasa unayachukua maranda yako unayaweka sehemu nzuri ambapo yatakuwa yakichuja maji na yasikauke sana, yabaki na unyevunyevu. Baada ya kumaliza hapo sasa ndio unayachukua kwenda kuchanganya maranda yale ambayo uliyaloweka ndani ya wiki nzima, alafu unachukua debe moja la majani ya migomba, unachukua kilo 1 ya chokaa, unachukua kilo 1 ya pumba ya mchele pamoja na sukari kidogo, alafu unavichanganya vyote pamoja. Unapofikia hatua hiyo ya kuchanganya pamoja, maranda yako yakiwa na unyevunyevu, usiache yakauke sana, yangali bado na unyevunyevu, ndipo unapokwenda kwenye hatua nyingine. Hii hapa ndio maranda yetu tuliochanganya na majani ya migomba, sukari, chokaa pamoja na pumba ya mchele. Na haya maranda unapoyaweka kwenye huu mfuko, unatakiwa uyashindilie.
Uyashindilie vizuri kwa sababu hayatakiwi yawe na nafasi, yaachie hewa ndani. Kwa hiyo unashindilia vizuri, unashindilia vizuri. Sasa hatua inayofuata ni hatua ya kupanda uyoga wako. Unafungua mfuko wako baada ya kuosha mikono yako vizuri, unafungua kama hivi, alafu unachukua mbegu yako ya uyoga, ukishaichukua unaizungusha ndani ya huu mfuko. Ukishamaliza kuweka mbegu yako vizuri, unachukua kipande cha bomba cha 1.25, unaingiza vizuri, unaweka vizuri, na huu mfuko wako pale ulipozidi unazungushia kwenye kipande hichi kidogo cha bomba. Ukishamaliza unachukua kipande cha karatasi unaweka vizuri, unafunga na rubber band, unaiweka vizuri hivi. Ukishaweka hivi sasa inakuwa ni tayari kwa kupeleka sehemu ambapo shamba lako la uyoga litakuwepo.
Chumba hiki kinahitaji joto na pia kinahitaji hewa. Joto linalotakiwa kuwa kwenye chumba hiki kuanzia nyuzi joto 2 mpaka 10. Yaani isizidi zaidi. Ikizidi zaidi ya hapo na maana hutaweza kupata matokeo mazuri. Ama uyoga utatoka tu kwa mara ya kwanza alafu hutaweza kuona tena umetoka. Kwa hiyo ina maana lazima uzingatie kuhusiana na hilo joto ambalo linatakiwa huku ndani liwepo. Lisiwe joto kali sana kiasi ambacho uyoga ukashindwa kustawi vizuri, kwa sababu uyoga unahitaji unyevunyevu, unahitaji ubaridi. Joto hili tunalimaintain kwa kutumia baadhi ya vitu. Kwa mfano, wengi wamekuwa wana utaratibu wa kumwaga malanda kwa chini. Unamwaga malanda kwa chini, alafu yale malanda unakuwa unamwagia maji kwa siku mara tatu au kwa siku mara mbili, inategemea na eneo ambalo unafanyia hicho kilimo. Kama ni maeneo ya joto sana, unaweza kumwagia yale malanda chini kwa siku mara tatu. Hizi ili kuweza kuleta ule ubaridi. Au pia tofauti na maranda, unaweza kuweka vumbi la mkaa kama hili mnavyoliona. Hili ni vumbi la mkaa ambalo unalimwaga na baadaye unakuwa unamwagia maji ili kuweza kuleta ule ubaridi, kuhakikisha kwamba tunazifikia hizo nyuzi joto 2 mpaka 10.
Kama nilivyokuambia kwamba baada ya siku 28 sasa unatoa uyoga shamba lako, vile viriba vyako ulivyotengeneza na kuviweka sehemu ambayo unachomoa yale magazeti, kwa sababu sasa unatakiwa kuanza kunyweshea. Kwa hiyo kila siku asubuhi na jioni utakuwa unanyweshea kama ifuatavyo. Unachukua kipapu chako kidogo, unaanza kunyweshea kama mnavyoona ninavyofanya. Unanyweshea, unanyweshea mifuko yako yote, unahakikisha inapata maji asubuhi na jioni, kwa sababu uyoga hauhitaji joto, unahitaji unyevunyevu na unahitaji ubaridi. Kwa hiyo unapokuwa na sehemu yenye ubaridi mzuri, ndipo unapopata mavuno mazuri zaidi. Kama mnavyoona hapa, uyoga wetu umeanza kuchomoza. Upande huu mnaona uyoga, na kuna baadhi ya mifuko pia ambayo inaweza kuwa na uyoga, ijapokuwa tayari watu walishakwisha kuvuna na ndio sababu hamwezi kuona uyoga. Baada ya siku 3 uyoga wako unakuwa tayari. Baada ya kuchomoka kwenye mfuko, unakuja sasa kuvuna na kutumia kama mboga au chakula.
Ziko aina mbalimbali za uyoga zinazolimwa na binadamu, lakini zingine zimekuwa zikisadikika kama ni uyoga ambao watu wengi wamekuwa na fikra kwamba ni uyoga wenye sumu. Leo nataka tuangalie kuhusiana na uyoga aina ya mamama, yani oyster mushroom. Huu ni uyoga ambao unazalishwa kwa wingi sana hapa nchini kwetu Tanzania, na aina hii ya mamama, utaalamu unaohitajika sio mgumu sana na kuubali kuota vizuri ukilinganisha na aina nyingine ya uyoga. Uyoga umekuwa na faida nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Uyoga ni lishe bora kwa mwanadamu, lakini pia ni dawa na tiba kwa mwanadamu, na ni zao la kuingizia watu kipato na ni rafiki kwa mazingira. Wataalamu wa mambo wanasema uyoga pia husadikika kutibu baadhi ya mambo, huku ikisaidia kuongeza kinga za mwili kwa watu wenye maradhi kama kifua kikuu, kisukari, moyo, shinikizo la juu la damu pamoja na figo.
Tunaposema uyoga ni lishe, hapa inajumuisha ongezeko lenye viinilishe kama amino acid zote 22 zinazohitajika na mwili wa mwanadamu. Protini iliyoko kwenye uyoga inafikia kiwango cha 40%. Hii inalingana na protini iliyoko kwenye maziwa pamoja na samaki. Uyoga hauna mafuta mengi, una 3% tu, hivyo hauna cholesterol. Uyoga unayo madini yote muhimu kwa mwanadamu kama phosphorus, iron, calcium na potash. Mbali na hiyo, uyoga umekuwa ni ajira pia na umeongeza na kuinua kipato kwa rika zote, kwa vijana pia kwa wazee katika kaya mbalimbali. Kijana Herman Msagamasi anatuelezea kwa kina kuhusu zao la uyoga.
Kilimo cha uyoga ni fursa ambayo kwa hapa Tanzania ni mpya na zaidi imejikita katika kuzalisha uyoga, lakini kwa nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ambayo naweza nikasema hizi ndizo tunazipata faida za uyoga. Nyanja ya kwanza tunaongelea kiuchumi, pili tunaongelea kiafya, tatu tunaongelea katika utunzaji wa mazingira. Kilimo cha uyoga ni kilimo ambacho tunasema kinaimarisha afya zetu. Ulaji wa uyoga mara kwa mara unaimarisha afya zetu. Uyoga kwanza tunasema una protini nyingi sana. Kwa maana ya protini ya uyoga ni kubwa kuliko vyakula vingine, kwa sababu tuna kitaalamu wanasema protini ya uyoga ina 19% mpaka 49% ambayo hatuipati kwenye vyakula vingine. Kwa sababu kwenye kama nafaka tunapata mwisho wa 6%, kwenye nyama tunapata mwisho wa 9%. Na kizuri zaidi, protini ya uyoga ni protini ambayo haina lehemu au cholesterol. Kwa hiyo tunasema uyoga kiafya ni nzuri sana. Pia hatuishi kwenye protini, tunapata madini mbalimbali. Kuna madini ya chuma, madini ya calcium ambayo nadhani kitabibu ya yote yana muhimu sana katika afya zetu. Faida nyingine ni kwamba katika uyoga tunapata vitamini. Vitamini ambazo zinapatikana kwenye uyoga ni vitamini nyingi sana ambazo pengine katika vyakula vingine hatuwezi kuvipata. Kwa mfano, tunapata vitamini B kwa wingi, vitamini C, vitamini D, vitamini E na vitamini K. Haya yote tunasema kwamba na unapata vitu hivyo vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ulaji au ulimaji wa uyoga ni fursa kubwa pia katika kiafya, kwa sababu ina aina nyingi ya virutubisho ambavyo hatuvipati kwenye vyakula vingine. Nikienda kiuchumi, uyoga una faida kubwa sana kiuchumi. Kwa nini tunasema una faida kiuchumi? Kwa sababu uyoga unaweza kukuingizia kipato. Sisi kama Hetu Investment Timize Tanzania tumewekeza katika kilimo cha uyoga kwa maana ya kuweza kupata kipato. Uyoga tunasema una kipato kwa sababu kwanza mtaji wake sio mkubwa sana, kwa sababu kwanza tunaweza tukasema uwekezaji mkubwa labda upo katika kuandaa shamba au mabanda ya uyoga, lakini pia hayo bado tunasema ni bado ni kiasi kidogo, kwa sababu tunatumia udongo, tunatumia nyasi ambao hivyo vyote vinapatikana kwenye mazingira yetu, tofauti pengine labda na kilimo kingine. Pia inatumia eneo dogo. Uyoga unaweza ukawa na chumba cha hata futi 10 kwa 10 ukaweza kulima uyoga mwingi na ukaweza kupata faida. Pia unatumia maji kidogo. Pia utunzaji wa uyoga ni wa muda mfupi, kwamba unaweza ukaingia asubuhi, mchana, ukahudumia asubuhi na mchana kidogo labda na jioni, au la ukahudumia asubuhi na mchana. Kwa hiyo muda wake ni mdogo, tofauti pengine na kilimo kingine ambacho inahitaji muda mwingi au ufugaji mwingine muda mwingi uwepo pale. Pia uyoga hutumia muda mfupi kukomaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye analima uyoga, manake anaweza akarudisha ule uwekezaji wake kwa haraka zaidi, kwa sababu uyoga unatumia siku 30 mpaka 40 anaanza kuvuna. Na kitu kingine cha kufurahisha zaidi, uyoga ukishapanda una uwezo wa kuvuna kwa muda mrefu, tofauti pengine na mazao mengine. Kama ni mahindi unaweza ukapanda leo ukatumia kwanza ikatumia muda mrefu kukomaa, na baada hapo ukivuna ni basi. Lakini uyoga unaweza ukavuna zaidi ya miezi 3 mpaka 4 kama ukitunza vizuri. Nikija kimazingira, uyoga unatumia masalia mbalimbali au sisi tunaita takataka. Sisi tunabadilisha takataka kuwa mali, kwa maana ya kwamba masalia mbalimbali ya mazao, mfano malanda.
Maranda ni mara nyingi tunayapata, mara nyingi hapo tu kwenye viwanda vile vya mbao unaweza ukaenda ukapata, unakuta pengine kwa mfano sisi tunanunua shilingi 1000 kiroba cha kilo ya alizeti mfano. Maganda ya karanga unaweza ukatumia pia mabaki ya miwa baada ya kukamua miwa ni bure, tena unakuwa umemsaidia yule muuza juisi za miwa, ukaenda pale ukaokota, then ukafanya mchakato ambao mwisho wa siku ukapata uyoga ambao ni mzuri. Unaweza ukatumia pia mabua ya mahindi, vigunzi vya mahindi. Unaweza ukatumia yani yale masalia yote ambayo ni ya mashambani. Kwa hiyo na pia hii yote ina maana unaweza kutunza mazingira kwa sababu zile takataka zingeweza zikaachwa kwenye mazingira maana zinaleta uchafuzi. Kwa hiyo hizo ni nyanja ambazo sisi tunasisitiza kwamba uyoga ni muhimu sana kwa watu wakajishiriki katika kilimo cha uyoga.
Asante kwa kufuatilia makala hii mtazamaji, nikiamini ya kwamba leo kuna jambo umejifunza kupitia makala hii ya uyoga. Endelea kutufuatilia mara zote ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo tutadumu kukuletea hapa Lumen TV. Mimi ni Beatrice Chalange.